Mpaka wakaniona mimi nilipoingia mle ndani ya duka lile, lakini mimi kugeuka nikawaona, kwa sababu tokea wanakuja mimi na wao nilipotoka tu kwenye ile gari kupanda, wao wanauza matunda pale nje.
Unaona
Ile natoka tunaona vile walikuwa wananiangalia tu, nikaona hawa basi, wewe mimi nikawa napanda juu, kupanda juu kuangageuka tena hivi naona wanapanda na wao.
kuna kitu.
Basi hivyo nikaenda taratibu mpaka nikaingia dukani, wakaja mpaka dukani pale, wakaangalia mle dukani, lakini mimi niko store sasa, naona kwa sababu niko ndani, naona kule nje mlangoni, nikawacheki, wakaangalia pale ndani, alafu wao wakaondoka, mimi nikarudi zangu ndani. Basi Babu Seif pale pale Royal naambia yale niliambiwa na ndo haya sasa nakuja, kwa sababu ile dem Babu Seif ile Mitchells Plain yote anajulikana mpaka lenda hia yote ile anajulikana.
Mistari najulikana. Najulikana. Na hivi Ras Kajole, kuna hawa wa Somali kama tulivyokuwa tunavyojua Kenya, Tanzania, Wasomali wanakuwa na nguvu sana. South Africa wana nguvu?
Amna, naona nguvu.
Hawana nguvu kabisa,
Somali South Africa wako kimya sana, wanyonge kabisa.
wako cool sana, hawana matukio yao kama alivyokuwa sehemu nyingine Kenya wapi,
Hawana kabisa, hawana
na wanaingia kwenye madawa kulevya wanauza au wanatumia
madawa kulevya. Wasomali wako mbali sana, hawaingii kuuza wala kutumia.
Wasomali eh?
South Africa mtu anayeogopewa mbaya Morocco.
Morocco na nani?
Morocco, Mzimbabwe,
Wanaogopa wa South Africa.
Mozambiki.
Watatu hao, na mwingine Mtanzania au nani?
Mtanzania yumo, lakini yeye kajichanganya tu kama nini, lakini haya mataifa matatu Morocco, Mzimbabwe, Mozambiki, yani hawa ndo wanaofanya ma high robbery, yani zile robbery kubwa Babu Seif wanazifanya kwa sababu hawa kuingia pale kuja wanakuja na bunduki kuu.
Matatu haya, Mozambiki, Zimbabwe na Mozambiki. Okay, wao kubwa kwa Wasomalia anakuwa
Wasomali hawana connection ya kupata zile bunduki kubwa, kwa sababu naona kwao ni lakini palivyo Kenya na kwao ni karibu, ndo maana hapo Kenya wana nguvu kutokana na organization wa kutoka kwao mpaka huku.
ni mbali. Karibu mwingiliana. Okay,
Yani South Africa Msomali yuko kimya kama karoa maji.
eh bwana, sawa. Tuende pale. Baada ya kuingia pale, ukawa unachungulia pale, unaangalia.
Naona da hawa wajomba ni yale yale alionambia Mr. Lee. Basi toka na mida pale ilikuwa ishakwenda Babu Seif. Kufika saa 11 kasoro tu Mr. Lee anambia Abdul, let's go home. Basi mimi nilipotoka kule store nikajichomeka bunduki yangu, nikavaa vizuri ya vest ile, na nilikuwa na Big Mac yangu moja naipenda sana ile kufunga mikanda ile.
West.
Sasa nikitia ile vest ndani na ile Big Mac nafunga juu, navaa na pull over juu.
Yo.
Basi na gari yetu iko hapo hapo chini hapo kwenye panapouzwa matunda pale pale walipoweka gari yao, lakini gari ya Mr. Lee iko kwa kando. Basi kule ndani mimi tukafunga kila kitu, nikawa nateremka sana Mr. Lee ta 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 taratibu. Mr. Lee yuko mbele, mimi niko nyuma ta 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 mpaka chini. Kupiga jicho hivi namuona yule jamaa wa kwanza alonifuata meza yake ya kuuza matunda ile pa. Nikasema huyu kumbe anauza matunda hapa, sawa. Kaenda mpaka kwenye gari. Mr. Lee akafungua kule, mimi nikamuingizia Mr. Lee vitu vyake mbele ya kiti kama hapo. Nageuka nirudi zangu huku kwenye huku nifungue mlango, namuona meza ya pili naye. Namuona yule kule meza ya pili kakaa. Nikasema basi mimi nishawaona, lakini kumbe vile wanavyofanya na wao vyote wananiangalia mimi.
Wewe yani mnawindana ni hapo.
Yani wameshakuwa wananiangalia huyu ana movement gani, ndio kwamba wameshajua kumbe yule anakuja na yule mwenye duka yule. Basi Babu Seif hao tukaondoka mpaka home. Kwanza mle ndani ya gari sikuongea kitu na Mr. Lee. Mr. Lee anambia Abdul, today you don't talk nothing man. Nikamwambia I don't have mood of talking, Mr. Lee. Anambia okay, if you don't have mood, another day you're going to talk. Basi mpaka home. Sasa home pale kichwa kinaniuma, wale wajomba vipi, wana mpango gani? Basi tunaambiwa kukaa pale home. Ikufika saa mbili mbili tu nikatoka nikaenda kwa mama wa Kihindi pale, nikatumbukiza kadi, nikampigia Warda simu yule. Ikaitika.
Abdul, nikamwambia asalamu alaikum. Alaikum salam. What's the problem, Abdul? Nikamwambia Warda, today there that place was sitting and talk with you. When I'm going back to the shop, there was two guy. They follow me back until to the shop. Anaambia, did you see them clear? Anaambia, yes, and I know even where they sell the fruit. Anaambia, okay, Abdul, you do good things, man. Even did you see their table? Nikamwambia, yes, I see their table. Anaambia, Abdul, keep it.
Tulia.
Day after tomorrow, I will come to the shop. Nikamwambia, okay, Warda. Basi huyo nikarudi zangu home. Nimekaa ile Jumanne ile Babu Seif ndani. Kichwa kinaniuma, lakini da Babu Seif kama unavyojua si wengine tukipata frustration tu, yani kutuliza zile frustration inabidi uvute.
Unga.
Kakaa ndani mle nikavuta unga, vuta sana unga ule. Nikasema haya ndo mambo alikuwa naambiwa na Mr. Lee kwamba nisijiunganishe na makundi. Sasa haya yanakuja. Lakini kesho nitakaporudi kutoka dukani, sijui duka gani tutakwenda, lakini nitakaporudi inabidi nimtafute Muhammad Bunju ili nimwambie kitu kama hichi kime happen. Sefu katulia mle ndani, nikalala, nikaamka asubuhi. Asubuhi Mr. Lee ananiamsha, Abdul, how are you? Naambia alhamdulillah, assalamu alaikum, alaikum salam. Let's go shop, man. Today we going petrol station. Nikamwambia okay Mr. Lee. Nikamwambia ndani ya gari Babu Seif mpaka petrol station. Lakini kichwa Babu Seif sasa nishaanza kujuta. Yaani nishaanza kujuta au kama sasa imeshaanza kuwa mfuatiliano kama huu.
Kujuta.
Wanataka nini kwangu? Au ndo yale mistari alonambia ukijiambatanisha na hawa watu. Basi Babu Seif ile siku yote pale petrol station, Babu Seif sikuwa na raha. Sikuwa na raha Babu Seif. Wallahi Mungu mwenyewe anajua. Yaani mcheche sasa umeniingia ndani ya
Nafsi.
najua hawa wanaweza wakaja kunidondosha hawa. Tukarudi nyumbani Babu Seif. Siku inayofuata Alhamisi, Mr. Lee naongea naye, anambia Abdul, today I was think to go Mitchells Plain, lakini we don't go Mitchells Plain. We gonna go Lenda here. Sasa Lenda here na Mitchells Plain so mbali, yani kitongoji tu kama vile Karakata na pale yes, yani Karakata na Kipawa so mbali yani.
Sio mbali, karibu na Kipawa labda
Basi tukaenda mpaka duka lile la shati. Yani Babu Seif, kama unavyojua rutini zangu, fanya shughuli zangu mule, safisha vizuri nini, nikawa nimetulia. Nafikiria mara Mr. Lee anambia Abdul, there is your phone. Kanipa simu. Warda, assalamu alaikum, alaikum salam. Told me Abdul, where you are? Nikamwambia I'm in Lenda here. You are in Lenda here? Nikamwambia yeah. Akaniambia so Abdul, when we come there and to pick up you to going there in Mitchells Plain to see those guys, how is going to be? Nikamwambia no, no, no. Yani ananiambia tukija hapo tukikuchukua wewe tukaenda kule town center Mitchells Plain tukawaangalia wale wanauza matunda vipi. Nikamwambia hii haiwezekani. Warda is not so good, man. Mr. Lee is going to talk a lot. Now even my work is going to die. Nikamwambia okay Abdul, I'm already understanding you. So when you going to be Mitchells Plain? Nikamwambia the day when I'm going to be Mitchells Plain, I'm going to phone on you. Akaniambia okay Abdul. Kajiuliza mwanamke, yani vile nilivyomwambia niko pale Lenda hii, anaambia nije tukuchukue twende tukawaone. Na mimi ninavyojua tabia za kigangsta, yani vile nikimchukua nikenda tu pale nikisema yule pale yule pale, ujue vita imeshaanza.
au wanamaliza.
Nikaona da, ile Warda anambia Abdul, be stronger my brothers, I love you man, be stronger man.
Money to me is nothing, Abdul. Anaambia hela kwake yeye ni hakuna kitu eh.
Hakuna kitu. Nothing is nini? Money is nothing.
Money to me is nothing, yani hela kwake yeye sio kitu eh.
Sio kitu.
Basi kunipa foni nikamrudishia mwenyewe Mr. Lee, nikampa foni. Mr. Lee ananiuliza, "Who is speaking?" Nikamwambia, "That sister who come to the shop there in Mitchells Plain buy the stuff." Anambia, "Abdul, many time I told you don't involve with people like them." Nikamwambia, "Mr. Lee, me I don't involve with them, but many times they like to talk with me and to speak with me. So how I'm going to chase them away, Mr. Lee?" Anaambia, "Beware, man." Naambia hao wanapenda kuongea na mimi, tuongee, wananipigia kama hivi, sasa nitawakimbia vipi au niwakatae vipi? Anaambia kuwa mwangalifu, Abdul. Basi nikaenda zangu store. Naona kichwa pia kishapata moto yani. Nataka hata nirudi zangu nyumbani, naona kichwa kimepata moto. Pale pale Babsefu nikazama, nikatoa nini yangu moja, nikapiga moto kokteri. Kavuta pale ngada, vuta ngada, kakaa kichwa sawa. Kavuta stuli yangu, nikawa nimekaa pale kwenye stuli juu. Sasa Shaki yule akaja anaambiaje, "Abdul, who speaking in the phone?" Nikamwambia, "There is a one woman, she's my friend." "Where did you know her?" Nikamwambia, "Here in Mitchells Plain." "Did you know her here in Mitchells Plain?" Nikamwambia, "Yes." "Until you be friend?" Nikamwambia, "Yes." Nikamwambia, "Abdul, don't involve with the drug dealers. Don't involve with the drug dealer. Even too with the drugs traffic, don't involve with them." Unajua Babsefu, drug dealer na drug traffic vitu viwili tofauti.
Kivipi yani tufafanulie?
Yani drug dealer ni yule muuza madawa anayeuza kwenye nyumba yake. Drug traffic ni yule yani ambaye anayechukua madawa nchi hii anayapeleka nchi yule anaitwa drug traffic.
Nyingine msafirishaji ina maana kwamba
Ya, ni drug traffic yule. Anaambia, "Abdul, don't involve with these two people. Here in Cape Town there are plenty and they want people like you. They want people those they understanding, they are clever. So they're going to use you without yourself to know." Yule Shakti anaambia hao watakuja kukutumia bila we kujua,
kujua
lakini hajui kwamba mi tayari nimeshatumika, alafu nalani. Lakini je, sasa hawa nitawaacha vipi? Basi huyo akaondoka yule Shakti akaenda nje kuvuta sigara, na mimi Babu Sefu nikawa nimetulia pale ndani. Nimetulia. Mara tena simu inapigwa, Mr. Lee anapewa ile simu. Naletewa tena simu. "Hello, Warda, yeah. Abdul, you know what me I suggested?" Nikamwambia, "Yes." "When the weekend, when you coming in weekend to me, we're going to go there and to see them. And I want to ask them why they follow you back." Yani nataka weekend sasa nikienda kule Mitchells Plain ndo tuje tuwatafu. Alafu anataka waulize kwa nini wamenifuatafuata mimi Lakini katika akili yangu hapo hapo najua kwamba huyu haji kuwauliza.
utafuta nyuma.
Anakuja kwenye mapambano.
Mapambano
Nikamwambia okay Warda, nikamrudishia Mr. Lee simu. Kumrudishia tu Mr. Lee simu, anambia, "Abdul, sit down." Nikakaa pale. Anambia, "What is going on, me I don't know, Abdul. Between you and that woman, she phoning to you." Anaambia Mr. Lee, nini kinachoendelea ambacho yeye hakijui?
hakijui
Yani miongoni mwangu mimi na yule mwanamke.
mwanamke
Babu Sefu namba kwanza alinyamaza kimya kwa vile alivyoniuliza. Nikamwambia, "Mr. Lee, there is nothing goes on, man." Ananiambia, "No, Abdul, you mustn't lie to me. How many times she phone on you? 2 times a day. And I don't count those past day. He phoned many times to you. Is your girlfriend?" Nikamwambia, "No, she's my friend." Nikamwambia, "Abdul, you got friendship with the woman.
That woman used to come in. Nikamwambia, yes, Mr. Lee. Naambia Abdul, be care. I'm told you be care a lot. I didn't tell you many times, but even that woman.